Nimeshaishika hii bado, leo ndio nimeishika. Ndio goli la Kennedy Musonda aliwapa chapati, au sio? Bwana, tumerusha makombe yetu matatu tulichukua msimu uliopita, yani ni furaha kubwa sana.
Yametimia. Bilionea GSM amuita Mayele makao makuu Yanga, apewa makombe ya ubingwa, mkataba mpya wanukia. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ama taarifa ambayo ninakuletea hivi sasa ama iliyotoka muda mchache uliopita kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans chini ya mfadhili wa klabu hiyo bilionea GSM kwa mara ya kwanza umemuita Fiston Kalala Mayele makao makuu jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine inaelezwa kwamba mkataba mpya ama uongozi wa klabu ya soka ya Yanga chini ya mfadhili wa klabu hiyo bilionea GSM kwa mara ya kwanza leo umekutana na Fiston Kalala Mayele mara baada ya nyota huyo kutua makao makuu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo za chini ya mazandani kabisa inaelezwa amekutana na bilionea GSM kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kuongeza mkataba mpya ndani ya kikosi hiko cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba Mayele alikuwa nchini DR Congo akiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo ambayo walivaana na kikosi cha timu ya taifa ya Gabon katika michezo ile ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON zinazotarajiwa kupigwa nchini Ivory Coast, ambapo Mayele pia alitetemesha Afrika baada ya kufunga bao kali la kideoni ambalo lilimpa nafasi ya kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii akiongelewa huku na kule. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba bado mpaka sasa kumekuwa na taarifa ambazo si rasmi kwamba huenda Fiston Kalala Mayele angeondoka ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na suala zima la mkataba wake ndani ya klabu hiyo kupitia ofa nyingi ambazo zimeletwa na klabu mbalimbali ikitajwa timu ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini, lakini pia nchi mbalimbali ikiwemo Iran. Baadhi ya klabu kutokea Iran zimetajwa kutuma ofa ya kumhitaji Fiston Kalala Mayele. Sasa Mayele mara baada ya kutua nchini bara baada ya kupata mapumziko mafupi na familia yake, kwa mara ya kwanza leo amepata nafasi ya kwenda makao makuu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo pamoja na mambo mengine amefanikiwa kushika makombe yale ya ubingwa ambayo wameyapata msimu huu. Young Africans wamefanikiwa kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, lakini pia wameshinda taji la ngao ya jamii, huku pia wakifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo Mayele amepata nafasi kama ambavyo umemsikia akizungumza, anasema alikuwa bado hajapata nafasi ya kulishika kombe la shirikisho la Azam Sports na tayari amefanikiwa kushika kombe hilo ambalo Yanga walilipata baada ya kuifunga Azam FC bao 1-0. Sasa Fiston Kalala Mayele, taarifa kwamba huenda anaweza akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga ni nyingi, lakini uongozi wa Yanga wenyewe umeweka msisitizo kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Young Africans, lakini pia wapo kwenye mipango ya kumuongezea mkataba mwingine wa kumfanya salie ndani ya kikosi hicho kwa kipindi kirefu zaidi. Kumbukwe mkataba wa sasa wa Fiston Kalala Mayele unatarajiwa kumalizika mnamo mwaka 2014. Kwa hiyo ana mkataba wa takribani mwaka mmoja na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Je, bilionea GSM atafanikiwa kumshawishi Mayele kusalia ndani ya kikosi cha Yanga? Ndicho ambacho mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kujiuliza. Lakini je, Mayele ataweza kubaki Ndani ya Jangwani? Hilo ni swali jingine ambalo limekuwa gumu kwa wananchi ambao pia wanaendelea kujiuliza. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on, ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.